Jeshi la polisi mkoani Dodoma limefanikiwa kuwakamata watu wawili wanaotuhumiwa kueneza chuki dhidi ya serikali kwa kuhamasisha maandamano yenye viashiria vya kuvuruga amani ya nchi kwa kutumia mitandao ya mawasiliano na kusambaza maneno yenye uchochezi dhidi ya serikali na kutishia uvunjifu wa amani. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma amesema watuhumiwa wawili Amandus Machali ambaye ni dereva wa mfuko wa bima ya afya NHIF mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam na Yuda Mbata mkazi wa Mpamatwa Bahi wamekamatwa, ambapo kwa makusudi kwa kutumia mitandao hiyo wanasambaza maneno yenye uchochezi dhidi ya serikali na kutishia usalama wa nchi kwa kuhamasisha maandamano ya nchi nzima yenye viashiria vya uvunjifu wa amani.
Wako watu ambao haitaki nchi mema, wanahamasisha maandamano kufanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu, kwamba hakuna uhuru, kuna udikteta, mambo ambayo ni mambo ya hovyo.
Katika hatua nyingine, Kamanda Muroto amesema mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo zimesababisha watu watatu wa familia moja katika kijiji cha Gwandi wilayani Chemba, Misa James na Happy James ambaye ni mtoto wa miaka 2 pamoja na Mbalu James wamefariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba wakiwa wamelala usiku tarehe 18 mwezi huu.
Kuna mvua zinazoendelea mkoa wa Dodoma, tutoe tahadhari kwa wananchi kuwa makini, zimeanza kuleta maafa. Tumeshapoteza vijana watu watatu kule maeneo ya Chemba, wamepoteza maisha kutofuatia mvua zinazoendelea kunyesha.